Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nimemlambisha ananambia chombeza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza. Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari.
Nikitaka kuzidisha ananiambia chombeza, japo imethibitishwa ila nitampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari.
Aha, once again nimerudi on air. Middle Simba yuko hewani muda huu. Mwambie jirani yako, shangazi, kaka, mchumba, ikiwezekana hata mchepuko, msitue, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, asipitwe. Kabla sijaongea kitu ambacho kimenileta hapa kukiongelea, kwanza kabisa naomba tujipongeze wana Middle Simba wote, mashabiki wote wa Middle Simba, watu wote ambao mmekuwa mkinisapoti siku hadi siku, najua mnanipenda sana jamani. Alafu mapenzi yenu ni real. Ukisoma namba ambazo zinasomeka hapo chini kwenye sehemu ya subscribers, inasomeka 1 million subscribers. Hebu tujipigie makofi kwanza kwa kufanikisha kufikisha idadi hiyo ya wafuasi au subscribers kwenye mtandao wa YouTube. Right now tunakuwa miongoni mwa channel chache kabisa bora kutoka hapa East Africa zenye wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube. Tujipigie makofi kwanza, alafu tutakuja kuangalia kitu ambacho amekiimba ANJELLA siku ya jana, ni sukari au ni chumvi ile. Makofi tafadhali mabibi na mabwana kwa kuweza kufikisha idadi ya wafuasi au subscribers milioni 1 kwenye YouTube channel yetu ya Middle Simba. Hizi pongezi jamani ni za kwetu wote. Kila mtu ambaye amesubscribe, hii ni ya kwetu sote, sote sisi ambao tumesubscribe. Siku ya jana nadhani unajua, ilikuwa ni siku ndefu sana kwenye kiwanda cha mziki wetu huu hapa East Africa, na kiwanda cha mziki wetu wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, kwa sababu kuliongezeka moja kati ya wasanii kwenye record label ambazo tunaziangalia sana kwa hapa East Africa. Namzungumzia ANJELLA all the way kutoka huko Konde Gang. Jana alimwaga wino pale Hyatt Regency, alisaini mkataba ule baada ya kupewa akausoma kwa muda kidogo. So jana akamwaga wino mbele ya wazazi wake, mbele ya viongozi wa BASATA, lakini pia mbele ya Middle Simba, mmoja kati ya waandishi wa habari ambao nilikuwepo pale eneo la tukio kushuhudia ule mkataba ANJELLA anavyosign, pamoja pia na CEO wa Konde Music Worldwide ambaye ni Harmonize, pia akimwaga wino. So akasainiwa rasmi na right now ni msanii rasmi wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Lakini mida fulani hivi ya jioni kukawa kuna sherehe maalum au party maalum ya kumkaribisha ANJELLA ndani ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Kulikuwa kuna live session pale, aliimba ngoma nyingi sana zile za dini dini, akaimba ngoma za Nandy, akaimba ngoma sijui ya Maua Sama, akaimba ngoma ya Lina. Hizo zote sikuona kama wanamsema sema sana, lakini akaja kupiga Sukari ya kwake Zuchu, na alivyoimba kwa kweli kila mtu akaona ameharibu, yani hakuimba kwa namna ambavyo alitakiwa kuimba. Watu wengi wakaona kama ni alikosea hivi kuimba ile Sukari ya Zuchu. Ukimsikiliza vizuri ANJELLA alivyokuwa anaimba, alikuwa anaimba kwenye ile low vocal note. Kwa wale wataalamu wa muziki nadhani mtanisaidia hapo. Alikuwa anaimba kwa besi fulani hivi, lakini Sukari ya Zuchu inavyoimbwa ni inaimbwa kwa sauti fulani hivi ya kawaida ya kike kike fulani hivi nzuri. So the way ambavyo ANJELLA alikuwa anaimba watu wakaona kabisa hapa ni chenga chenga. Na nimejaribu kupitia leo hii posti za watu wengi kwenye mtandao wa Instagram, naona watu wengi wanamponda kwa kusema kwamba ameuharibu ule wimbo wa Sukari, hauimbwi hivyo. Hata kama angetumia ile low vocal note basi angeitumia vizuri, sio kwa namna ambavyo ameitumia. Kuna wasanii wengi sana wanaimba kwa namna hiyo, waga wana switch, msanii kama Beyonce, lakini akiswitch kitu kinakaa mahala pake. So baada ya ANJELLA kuimba vile, watu wengi wakaona chenga chenga, ila ngoma nyingine hawakuongea. So huenda ngoma nyingine alipatia, ila hii ya Sukari ya kwake Zuchu akaikosea. Baada ya video yake kusambaa sana kwenye mtandao Wa Instagram ikimwonyesha akiwa anaimba ngoma hiyo na watu wengi kusema kwamba amekosea. Kwenye ukurasa rasmi wa Wasafi wakaposti ile live session ya Zuchu kwenye Zuchu Unplugged akiwa anaimba ile ngoma ya Sukari live kabisa, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Naomba tumsikilize kidogo Zuchu alivyokuwa anaimba, alafu tutakuja kusikiliza tuone ANJELLA alikuwa anakosea wapi. Kwa ufupi sana tumsikilize Zuchu, alafu tutakuja kumsikiliza ANJELLA pia.
Nimemlambisha ananambia chombeza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza. Ikipanda ni balaa, ikishuka na hatari.
Huyo ni Zuhura Othman. Hivyo ndivyo Zuchu alivyokuwa anaimba ile Sukari yake live. Hatujataka kuweka ile original, tunaweka hizi live session ili tuone ANJELLA yeye amekosea wapi mpaka watu wengi kumponda kwa kumwambia kwamba ameharibu ule wimbo na vitu vingine kama hivyo. Sasa Wasafi wakaiposti ile clip na kuandika maneno ya kawaida sana kupitia ukurasa wao wa Instagram mara tu baada ya ANJELLA kudaiwa kwamba amekosea kuimba ule wimbo wa Sukari, na watu wengi kutafsiri kwamba huenda wanamaanisha kwamba Sukari bana inaimbwa hivi, ile iliyoimbwa na ANJELLA sio sukari, pengine ni magadi au pengine ni chumvi kama ambavyo anasema Bilevo Baba Levo mtaalam fundi manyumba. Wakaandika tu ujumbe ufuatao wa kawaida kama kupromote ile Zuchu Unplugged live session ya Sukari. Wakaandika kwamba official Zuchu Unplugged, wakaweka hashtag mradhi, wakaweka hashtag Sukari live session, wakasema kwamba now available on all digital platforms, kwamba sasa hivi inapatikana kwenye digital platforms zote duniani. So watu wengi wakahisi pengine walikuwa wanataka kumrekebisha ANJELLA pamoja na record label nzima ya Konde Gang kwa kuambia kwamba nyie bana mmekosea kuimba ile Sukari live. Ile Sukari live inaimbwa kwa namna hii. Vile ndivyo Zuchu alivyoimba. Hebu tumsikilize ANJELLA akiwa anaimba hiyo Sukari, alafu wote kwa pamoja tuje hapa tuseme amekosea wapi, wapi aparekebishe, wapi aongeze, wapi apunguze. Hebu tumsikilize hapa ANJELLA pia.
Nikitaka kuzidisha ananiambia chombeza, japo imethibitishwa ila itampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, na misi mtuni wala akaikosa na hali, radha yake usela, shila ya Kizanzibari, na misi mtuni wala akitaka nampa sukari, sugar sukari, sukari, sugar sukari, ai sukari, sugar sukari, sukari, sugar sukari. Roge kwa nini kasharoge? Daga dambua, we dambua, fanya kama unavua, kiguru nyanyua, we dambua, we dambua, fanya kama unavua, kiguru nyanyua, wewe, wewe, oh.
Huyo ni ANJELLA. So hivyo ndivyo ANJELLA alivyoimba hiyo Sukari ya kwake Zuchu na watu wengi kuona kama amekosea. Nataka kusikia sasa maoni kutoka kwako. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.